Mtazamaji wa Ayoma TV, tayari tuko hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Leo ndo ile siku ambayo wanaenda kufanya tukio lao maalum kabisa. Ni siku ya Azamka. Baadaye kutakuwa na mchezo dhidi ya Zesco United kutoka kule nchini Zambia. Timu hii ni moja ya timu kubwa sana Afrika, tunafahamu hilo. Lakini Azam wameomba mechi na tayari wamefanikiwa, na Zesco tayari wapo nchini. Wachezaji wengi wamesajiliwa sana, lakini leo tukaona utofauti wa Azam na timu nyingine. Niko na Ali Kamwe pamoja na Ramazan Ngoda, tutazungumza yote hayo, lakini tunafahamu pia jana kulikuwa kuna dabi ya Kariakoo, lakini leo itakuwa ni dabi ya Irizar. Mambo safi, mzima?
Poa, vipi? Mzima kabisa.
Mapema sana upo katika uwanja wa Azam Complex. Tuambie tu namna ambavyo umeona mashabiki wa Azam nao wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tamasha halipoi.
Nafikiri mwaka huu Azam kuna mafanikio makubwa sana kwenye tamasha lao hata kabla halijaanza. Mafanikio kwa idadi kubwa ya watu ambao wanahudhuria siku ya leo. Hawa ambao wako ndani wamefika mapema sana, lakini nje kuna umati wa mashabiki ambao unapambana kwa tiketi kuingia ndani. Ni tofauti na ilivyokuwa mwaka ule uliofanya mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ni ishara kwamba mashabiki wa mpira hapa Mbagala, maeneo ya Chamazi, Mbande wameitika na wako tayari kuisapoti timu, na kama nilivyosema mwaka huu wanataka kufanya vizuri, basi mashabiki wanaunga mkono kwa vitendo, maana idadi ni kubwa sana ya watu na vibe kama unavyoliona, watu hawapoi muda wote wanasherehekea.
Ali, tumeshuhudia matamasha mengine ambavyo yalifanyika, walikuwa wakitambulisha wachezaji muda ule ambao wamepanga wao, lakini hapa nimeingia, tumeanza kuona huku kwenye mabango ya matangazo majina ya wachezaji wote waliosajiliwa na wale waliokuwepo. Hii ina tafsiri gani kwenye soka letu na vilabu vingine watakuwa kujifunza nini kutoka kwa Azam FC?
Kwanza kwa kinachoendelea saa hizi ni wana test nafikiri vile ambavyo wataifanya baadaye, lakini lazima tukubaliane kwa Tanzania, kwa miundombinu ya kiwanja Azam FC wako above kuliko timu zote. Kwa hiyo wanachokifanya siku ya leo ni kuonyesha ukubwa wao, kwamba wanaposema wanamiliki stadium yenye hadhi, basi wanataka kuprove leo, na hizi 3D billboard nafikiri watazitumia leo kwa ajili ya kuleta flavor kwenye utambulisho wa wachezaji. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ndio ukubwa wa Azam FC kwa maana ya miundombinu ambayo wako nayo.
Jana tulishuhudia dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya hisani. Tupe tathmini ya kile ambacho ulikiona kwenye mchezo wa jana. Kabla ya hapo tulishuhudia timu hizi zikicheza mechi za kirafiki, mmoja alifungua mbili, mmoja alishinda mbili.
Yes, mechi ilikuwa nzuri ya mechi ya vipindi viwili tofauti, kwa maana ya Simba waitawala kipindi chao cha kwanza, Yanga wakatawala kipindi cha pili. Tofauti ni kwamba wakati Simba ametawala mchezo alifunga goli moja, Yanga ametawala mchezo alifunga magoli mawili. Katikati ya habari zote kwenye mechi ya jana utamtaja kocha wa Yanga Nasreddine Nabi. Ameprove kwa nini ni profesa wa mpira, kwa nini watu wa shabiki wa Yanga wanampenda, vile ambavyo ana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo na akaja na solution ya matatizo ambayo wanayaona kwenye pitch. Kipindi cha kwanza Simba walidominate kwenye midfielders, Chama alifanya alivyokuwa anataka, Sakho alikuwa anashambulia vizuri, Kanouté walikuwa wonderful sana Simba first half, lakini second half sababu ya kuja kina Morrison, kuja Moloko, kuja na Aziz Ki kuja kucheza kama namba 10, Shwabwe kupumzika na Faisal kurudi namba 8, ilikuja kujibu maswali yote magumu ambayo Yanga walikuwa wanapitia kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwenye ile mechi ya jana hauoni sana ukasifia sana kuhusu wachezaji. Tactical view ni kocha Nasreddine Nabi, yeye ndio aliamua ule mchezo na kufanya Yanga watoe kidedea. Aziz Ki, sijui Faisal, sijui Mayele, ni story ya kwenye pitch, lakini tactical point of view ukitaka kusummarize ule mchezo jana wa kifupi kabisa utaanzia kwenye kichwa cha Nasreddine Nabi.
Simba tatizo lilianzia wapi hasa kipindi cha pili tu baada ya kurudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Shida kubwa ya Simba ilikuwa kwa mwalimu Zoran. Nafikiri wakati Yanga wanawainua kina Morrison, anamuinua Moloko, alitakiwa Makamo, yes. No, kabla Makamo zile sababu za mapema tu, alitakiwa ajue nini Yanga watakwenda kufanya, ajaribu kureact mapema kwa zile sababu ambazo Yanga walikuwa wanafanya, lakini immediately muda ambao Yanga wanataka mchezo, na yeye akatoa silaha zake kiwanjani, akamtoa Sadio Kanouté, akamtoa Chama, akamtoa Kibu, hao walikuwa wanamsaidia kwenye kupress na midfield ya Yanga wakawa hapo comfortable. Kwa hiyo muda Yanga wanapatia ni muda ambao kocha wa Simba anakosea, so game ikawa imalizia kwa namna hiyo.
Shukrani sana.
Shukrani bwana.